Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu habibuna shafiuna Maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, mpenzi mtazamaji, ndugu waandishi mliohudhuria, kwanza kabisa karibuni ofisini kwetu, ofisini kwa Maalim Jabbar. Leo nitakuwa na maada chache, nitazungumza kwa uchache, lakini pia nitaruhusu watu ama waandishi mniulize chochote juu ya mada nitakazozungumza. Naam, nitazungumzia tabia za nyota, lakini pia nitazungumzia kuharibika kwa nyota pamoja na ufumbuzi wa nyota kuwa sawa. Lakini pia nitazungumzia dondoo za majini kwa kifupi na ufumbuzi wa majini pamoja na umuhimu wa dua. Lakini kwanza nizungumzie tu umuhimu wa dua. Ndugu waandishi, dua ni jambo muhimu sana. Dua ni silaha miongoni mwa silaha ambazo Mwenyezi Mungu ametupa sisi waja wake. Lakini dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anampenda mja wake akisikia sauti yake mara kwa mara, akimuomba shida, akimuomba atatuliwe matatizo yake, akimuomba atatuliwe matatizo yake. Mwenyezi Mungu humpenda sana mtu anayeomba dua, humpenda sana mtu anayetenga muda kuomba dua ama kuombewa dua mara kwa mara, kumuomba yeye Mwenyezi Mungu kwamba matatizo yangu, shida zangu, haja zangu, Mwenyezi Mungu naomba unitatulie, naomba unipe kadha wa kadha, kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu amesema yeye mwenyewe kutuambia waja wake, fad'uni lastajib lakum. Mwenyezi Mungu anasema niombeni nami nitawajibu, nitawapa. Kama Mungu ametoa hiyo fursa, sisi lazima tutumie nafasi yetu kumuomba Mwenyezi Mungu. Tayari Mwenyezi Mungu ameshatoa uwanja, niombeni mimi nitawapa. Kwa hiyo dua ina umuhimu sana katika maisha yetu ya kila uchao, kila siku. Kwa hiyo tunapaswa tuombe dua. Lakini sisi Maalim Jabbar Herbal Treatment tumeandaa utaratibu wa kuombea watu dua. Fursa hii ya Mwenyezi Mungu au idhini hii ya Mwenyezi Mungu ametutaka tumuombe dua, tumuombe chochote, na sisi tunaitumia kwa upana mkubwa, kwamba tumeweka utaratibu maalum na mahali maalum watu waje tuwaombee dua. Kwa hivyo dua hii haichagui dini, kabila, rangi wala taifa. Yeyote maadamu ni mja wa Mwenyezi Mungu, sisi kwetu tunamwombea dua kwa shida yake. Kwa hiyo dua ni jambo la msingi sana katika mambo yetu. Nawasihi sana, ewe baba, ewe mama, ewe mkubwa, mdogo, karibu uombewe dua popote ulipo. Sisi kama Maalim Jabbar tunatoa dua. Ukija ofisini kwetu tunakuombea kama binafsi, ukiwa mbali tunakuombea huko kwa ulipo, uwe ndani ya nchi ya Tanzania ama uwe nje ya nchi ya Tanzania.
sisi tutakuombea dua. Kwa hivyo nitakuzungumza kwa ufupi masala mazima ya dua. Kwa hiyo dua ni jambo muhimu sana. Dua ni jambo adhimu katika maisha ya kila siku. Naam, lakini pia nizungumzie kwa ufupi swala zima la nyota. Leo tumetawaliwa, tumezungukwa na maneno mengi ya nyota. Mtu anasema nyota yako iko juu, nyota yako iko chini, nyota yako imefifia. Mimi nataka niweke uzuri kwa kifupi kuhusu swala zima la nyota na hasa tabia za nyota. Nyota zina tabia kuu mbili. Nyota, tabia ya kwanza ni kung'ara. Tabia ya kwanza nyota ni kung'ara, lakini pia ni kuangaza, yaani kumulika. Nyota ina tabia ya kung'ara, nyota ina tabia ya kuangaza, ya kuwaka, ya kumulika. Hii ni tabia ya kwanza katika tabia nyingi za nyota. Tabia kuu kabisa, tabia kubwa ni nyota kung'ara, nyota kumulika, kuangaza. Sasa kwenye kuangaza inaweza ikakuangazia wewe na wengine wa karibu yako. Hii ndio tabia ya nyota. Kwenye kumulika inaweza kukumulika wewe mwenyewe na ikamulika na waliokuwa jirani zako. Hii ndio tabia ya nyota. Tabia nyingine ya nyota ni kufifia. Nyota ikishindwa kung'ara na kuangaza, maana yake inafifia, inakuwa ina kiza. Inafifia, inakuwa na kiza. Sasa ni mambo yepi yanayosababisha nyota kuwa na kiza wakati tabia yake kuu ni kung'ara muda wote? Nyota inawezekana nyota yako wewe kwa sababu tunaambiwa zipo tabia mbalimbali na majina mbalimbali ya nyota. Ipo nyota ya maji, watu wanazungumza, zipo nyota za moto, nyota za udongo, nyota za upepo, nyota za mashuke, mizani, wanyama, simba, punda, majina mbalimbali ya nyota, na kila mmoja ana nyota yake. Tunaambiwa inawezekana nyota yako ikawa nyota ya maji. Sasa utajiuliza, je, maji naye yanang'arisha? Maji yanang'arisha. Na mwingine nyota yake ikawa ya moto. Sasa kuharibika kwa nyota kunaanzia hapo. Nyota ya maji na nyota ya moto, hawa ni wafalme wawili, hawawezi kukaa zizi moja wakaelewana. Maji yakiwa mengi yanazima moto, lakini moto nao ukiwa mwingi yanakausha maji. Sasa inawezekana nyota yako ya maji, rafiki yako uko naye karibu, ndugu yako unayefanya naye kazi, mume wako au mke wako, yoyote, nyota yake inakinzana na nyota yako. Hapo nyota moja lazima iharibike, na kuharibika kwake majambo mnayoendea hayawi mazuri, lakini pia mahusiano mliokuwa nayo haendi kuwa mazuri. Kama mke na mume au mchumba anatarajia kuoa ama kuolewa, ukuta uchumba unasambaratika. Mke na mume ndani maelewano yanakuwa hayapo vizuri. Nyota zimepingana, zimekinzana, haziendi sawa. Japo tunasema matatizo katika nyumba yapo, yani watu kupishana viswahili kupo tu, kwa sababu wanasema hata vikombe vya kabatini vinagongana. Lakini kuna ile kukinzana kwa nyota inapelekea mpaka maisha nayo yanakwenda mrama. Riziki inapatikana ya kula ya maendeleo inayumba. Kile unachokamata kikai, ukipata kidogo kidogo zaidi, ukipata kikubwa kionekani, kinasambaratika. Inawezekana nyota zenu zimekinzana. Lakini jambo la pili, inawezekana mwenye nyota hiyo mmojawapo kati ya mke au mume au kati ya rafiki yako au wewe, nyota yake imeingiwa na hasadi, imefanyiwa husda, nyota yake imerogwa, imefanyiwa urogi.
Nyota imechafuka, nyota imevambwa na maadui, imevambwa na uadui wa kijini, jini mahaba, jini cheketu, jini yeyote mbaya amekuja kuharibu miongoni mwenu mmoja wapo. Sasa huyo ambaye mwenye uadui, nuksi, mikosi, vifungo, vikwazo, nyota yake imefifia, akiwa karibu na rafiki au jamaa ama kushare biashara moja au kazi kwa sehemu moja au kazi ya mtu inaharibika, basi ujue mambo yataharibika, kwa sababu itaambukiza mpaka nyota ya mtu mwingine naye kuharibika. Kama ilivyo nyota iking'ara inang'arisha mpaka na watu wengine. Ndio maana kuna mtu anasema mtu fulani bwana nyota akija kwenye biashara yangu, biashara anauza sana, kwamba nyota yake inaangaza mpaka wengine. Sasa ikiharibika naye inaharibu mpaka za wengine. Hizi ndio tabia za nyota. Kwa hiyo yule rafiki yako, mumeo au mkeo au wa karibu yako, nyota yake imeingia hasadi, basi ataharibu mpango mzima mzuri ambao upo, mpaka kupelekea na mwingine akaonekana naye ana mikosi. Ndio zile maneno anasema, mimi bwana nina mikosi, ndio maana nimekuharibia jambo yako imeharibika kwa ajili yangu mimi. Ni kweli wakati mwingine yanaharibika, kuna mtu nyota yake imeharibika, lakini majambo mengine yanaharibika nyota kutokuzoeana tu basi. Mfano, mtu alikuwa yuko peke yake, yani wanasema yuko single, mambo yake yalikuwa mazuri sana, basi ameoa ama ameolewa tu, mambo yanayumba. Unashangaa, mke huyu nuksi au mume huyu nuksi? Hapana, sivyo hivyo. Kumbe nyota ilivyokuwa peke yako ilikuwa nyota ya peke yako, aidha kama ulikuwa na rafiki na mwingine, lakini nyota yako ulipoingiza mtu mwingine tu wa pili ikayumba, kwa sababu kuzoeana inachukua muda, mwezi, wengine wiki, wengine miezi mitatu, wengine mpaka miezi sita, mpaka inakaa sana, ndo mambo yanakuwa mazuri katika maisha.